Na mimi kama ilivyo ada nipo New Delhi, India, ambapo nipo kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais ambapo yupo hapa India kwa ajili ya kuja kuangalia fursa mbalimbali za kiwekezaji ambazo zinapatikana. Na kama ambavyo pia nimekuwa nikiwajulisha tokea mapema, leo asubuhi Mheshimiwa Rais amekwisha kufanya jambo moja zuri kabisa, ametunukiwa shahada ya heshima na moja ya chuo kilichopo hapa India. Lakini sasa tunajiandaa, muda wote tutaingia kwenye kongamano lile sasa kubwa ambalo wafanyabiashara wengi wametoka Tanzania wamekuja hapa kwa lengo la kuona namna gani ambavyo nao wanaweza kupata fursa mbalimbali za kiwekezaji. Hapa nimekutana na miongoni mwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wapo katika kongamano hili. Bizena, mambo vipi?
Yes. Poa, mambo.
Sasa tunaona ni miongoni mwa watu ambao na wewe umekuja kuangalia fursa zilizopo. Umeleta nini India na watu wa India watapata nini kutoka kwako?
Okay. Kwanza kabisa naitwa Zena Msonde, ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa kampuni ya Hashtag Tanzania Limited, pamoja na Watanzania wenzangu wafanyabiashara wadogo, tukishirikiana na Tanzania Startup Association TSA, tumekuja na ziara ya Mheshimiwa Rais nchini India kwa ajili ya kuangalia fursa ambazo zinapatikana huku, pamoja na yote pia kuangalia wenzetu wamefika wapi kwenye upande wa biashara, upande wa teknolojia, upande wa viwanda pamoja na logistics. Mimi pamoja na makampuni machanga kutoka TSA, tupo Mrembo Natural, tuko na Anuflo, tuko na Taha, tuko na BIM. Wote kwa pamoja tunajivunia kupata nafasi hii adhimu, lakini pia tunaona kwa opportunity kama hizi ambazo zinajitokeza, tunapopata wakati wa kuparticipate tunapata nafasi ya kuona wenzetu wanafanyaje, lakini pia kuonyesha opportunity ambazo zinapatikana nchini kwetu na wao ambao wako huku wanaweza kuinvest Tanzania.
Sasa nyie mmeleta nini kama nyie?
Myself na timu yangu tumeleta wafanyabiashara wadogo ambao they are looking for partnership na makampuni makubwa ambayo yako India, lakini pia tunaangalia wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza kwenye makampuni yetu ambayo yako Tanzania. Kuna makampuni ya products za urembo, kuna makampuni yanayotoa huduma za system, ikimaanisha software and hardware solution, lakini pia kuna makampuni ambayo yanatoa mifumo ya robotics. Na ukiangalia wenzetu India wana nafasi, wana uelewa mkubwa, wana nafasi kubwa kwenye upande wa teknolojia na viwanda. Kwa hiyo kwa nafasi tuliopata tunajivunia kuwa sehemu ya delegation hii.
Na kwa kumalizia sasa, unawaambia nini watu wengine ambao labda fursa kama hizi zikitokea hawawi makini au wakitumia lakini hawafanyi kama ambavyo inakusudiwa?
Kimsingi natoa wito kwa Watanzania especially vijana wakipata fursa kama hii kuzikimbilia, kwa sababu tofauti tu na kusafiri kuja India unapata connection, unapata kujifunza wenzetu wamefika wapi na wanafanya nini, lakini pia unapata nafasi ya kuwa na one on one na wafanyabiashara wakubwa. You can learn from them, unajifunza wao wamefikaje kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kupitia experience zao tunaweza kuwa na wafanyabiashara wakubwa wengine kwa miaka inayokuja.
Tunakushukuru sana. Tuko hapa India katika ziara ya Mheshimiwa Rais.